Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku ya nne hii hapa toka mwezi wa saba ulipoanza. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni siku nzuri hii hapa ya Jumatano. Jumatano njema kabisa mpenzi mtazamaji hapa. Jumatano tarehe 4 mwezi wa saba mwaka 2018, nikukaribishe katika nafasi yetu hii hapa ambaye huwa nakusogezea mimi magazeti ambayo yamejiri huko nchini Tanzania. Nikianza na gazeti hili hapa la Uhuru, mpenzi mtazamaji, wanakuambia kasi ya Rais Magufuli ya wakosha wastaafu, wanakuambia wamshauri mambo ya kuzingatia, au wahakikishia serikali iko vizuri. Alafu kwa juu hapa nakwambia Wizara ya Afya ivisaidie vituo vya afya, huyo ni Dr. Shein. Alafu nakwambia askofu akutwa na hatia. Alafu nakwambia Uswisi ya aga kombe la dunia nchini Russia, huko nchini Moscow, mpenzi mtazamaji, jijini Moscow. Alafu anakuambia Profesa Maji Marefu kuagwa leo. Pia nakwambia makamanda wa polisi mikoani wapunguliwa. Mpenzi mtazamaji, ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Kagere atoboa siri ya jicho lake moja. Anakuambia Uswisi ya aga kombe la dunia. Pia anakuambia Simba Singida mechi ya kibabe. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma. Nikamate gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo, anakuambia jeshi la polisi la panguliwa, aliyetumbuliwa na Mwigulu ampokea Lugola. Mpenzi mtazamaji, hapa nakwambia hapa ukurasa wa 4 unaweza kuisoma hii hapo habari. Pia nakwambia Sumaye atema nyongo Ikulu, asema kuna watu wana hasira zisizoisha. Ukurasa wa 5 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Hapo nakwambia upinzani si tatizo kwa kiongozi anayejitambua. Ukurasa wa 15 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Alafu Tanzania Daima katika ukurasa wake nyuma anakuambia Joh Makini azungumzia klabu zake. Alafu anakuambia Simba pamoja na Singida United ni zaidi ya kisasi. Alafu anakuambia Mbao FC yaingia mzigoni, homa ya panda robo fainali. Nikamate moja kwa moja gazeti jingine ile hapa la Nipashe. Gazeti la Nipashe wanakuambia bilioni 20 kukopesha wajasiriamali wote, wanakuambia vitambulisho vya taifa sasa kirahisi Sabasaba. Alafu anakuambia JPM aeleza sababu za kukutana na wastaafu. IGP Sirro apangua ma RPC. Ndio mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za nyuma nakwambia Kagere Salamba Simba mtaipenda tu. Afu nakwambia Neymar anakwambia amvuka Messi Ronaldo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni kama gazeti jingine, sio gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji wanakuambia msajili aliyesimamishwa kazi na Mwigulu arudishwa kazini. Pia nakwambia Magufuli pamoja na wastaafu wateta mambo mazito, awaeleza serikali inayotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Sumaye aeleza safari yake upinzani ilivyopotoshwa. Afu nakwambia Lowassa ataka viongozi wapime athari za kauli zao. Mpenzi mtazamaji, afu kwa chini hapo nakwambia Mwangwi wa JPM wapangua makamanda wa polisi mikoa. Profesa Maji Marefu huko agwa leo jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanakuambia baba wa Michael Jackson kuzikwa kwa siri. Ukurasa wa 21 pia unaweza kuipata hii hapo habari. Wanakuambia Forsberg aipeleka Sweden robo finali kombe la dunia. Moja kwa moja tukamate gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, wanakuambia aliyesimamishwa na Mwigulu kwa waraka wa KKT arejea kazini. Wanakuambia mahakama yafuta amri ya kukamatwa kufungwa Babu Tale. Pia nakwambia ajali za barabarani za wapangua makamanda wa polisi. Pia nakwambia JPM akutana na viongozi wa stafu kuchota hekima. Pia nakwambia Omari Mgumba alivyozichanga karata za JPM. Nakwambia Profesa Maji Marefu alivyompa jina mwanae wa siku 9. Pia nakwambia mabasi ya walaza abiria 120 kituo cha polisi. Alafu nakwambia njia tatu za Zitto Kabwe kuelekea uchaguzi 2020. Gazeti la Mwananchi wanakuambia Sweden ya peta World Cup. Pia nakwambia Kagere kupata testi ya ligi kuu. Ni kamate moja kwa moja gazeti la michezo ili hapa ni Dimba, wanakuambia Japani watasamehewa kwa walichokifanya Urusi. Real Madrid ya mkataa rasmi Neymar Junior.
Anakwambia kisa, wanakwambia nao wamo, bao moja laipeleka Sweden robo fainali. Dimba sasa katika kurasa zake za mbele wanakuambia Pakagere Salamba ni pacha, anakuambia pacha mpya Simba, combination yao kuikabili Singida leo. Pia anakuambia mkongo huyu Yanga mtamsahau Chirwa, Wenger atabiri bingwa kombe la dunia. Mpenzi mtazamaji, afu nakwambia Mrisho Ngassa hajui hatima yake Yanga. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti la Risasi. Kama unavyoona hapo ni picha ya renji hapo mpenzi mtazamaji ya maji marefu, wanakuambia maji marefu, anakuambia alikiona kifo chake siku 3 kabla. Wanakuambia kaka yake azungumza na Risasi kwa kirefu asimulia mambo ya kusikitisha. Alafu anakuambia Risasi katika kurasa zake za nyuma anakuambia mastaa wengi Bongo wamlilia mtoto wa Muna. Pia anakuambia hichi ndicho kilichomuua mtoto wa Muna. Mpenzi mtazamaji, mama yake azimia inauma sana. Ukurasa wa 2 mpaka wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Mpenzi mtazamaji, ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku leo hii hapa ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika chaneli zetu. Hii hapa kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako limekuja Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Unaweza kulibonyeza ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti ambayo yanajiri huko nchini Tanzania kila siku hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Unaweza kukutana na links mbalimbali pale na ukaendelea kupata habari moto moto. Asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV na nikutakia asubuhi njema.